Hello, mambo vipi? Naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu. Leo niko na Mama B. Tuliwaambia tunawaletea kipindi cha Jengele ambacho tutakuwa tunawakutanisha na watu mashuhuri, na leo tuko na mtu mashuhuri, tajiri, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Usitoke, kuna mengi tunaenda kuyasikiliza. Wengi wanasema ni mtoto wa Lugumi, wengine wanasema ni mdogo wake, wengine wanasema ndo sehemu ambayo yeye ndo alimpeleka sehemu anapopata hizo pesa. Maswali yanakuwa ni mengi, unajua mimi nakutana na maswali mengi
Mambo yako mengi kwa kweli. Hata mimi pia nimepata hizo habari. Wengi wao wanasema kwamba bwana chifu pale ndiko hela za anakozitolea, yani hela za anazotamba nazo pale ndiko anakozitolea. Wako wanaosema kwamba Lugumi ndio yeye ambaye anadhamini kila kitu cha chifu, lakini leo tuko naye hapa.
Lakini wengine wakasema kwamba ni baba yake.
Yote mwenyewe yuko hapa atatuambia eti chifu,
Twende nalo chifu.
Mnanipa mababa wangapi? Mnakumbuka kuna yule kichaa.
Yule ushatuambia yule kichaa bwana, sio baba yako. Japo mnafanana. Tuambie Lugumi ni nani? Kuna watu hawamfahamu.
yani uhusiano kwako wewe na Lugumi.
Watoto wa 2000 hawamjui Lugumi.
Hawa watakuwa hawapendi mafanikio. Mtu yeyote anayependa mafanikio ni lazima amjue Lugumi.
Lugumi ni nani?
Tajiri.
Tajiri.
Kwako wewe, yani kwako wewe Lugumi
Kwako wewe.
Kwangu mimi ni baba, lakini sio baba mzazi.
ni nani?
Sio baba mzazi.
Yeah.
Yaani ni baba amekuzaa kiroho kanisani au amekuzaaje?
Okay, kwenye utajiri, kwenye masuala ya mafanikio ni mtu ambaye mimi namwangalia. Yaani kama kioo changu, nikikaa hivi nikimwangalia yeye ndo naenda kutafuta hela.
Oh.
Ni kama role model.
Yeah.
Lugumi hasa anafanya yani kuna watu hawajui Lugumi pesa zake zinazungukia kwenye vitu gani.
Hapo ndo mtakapofeli sasa. Yaani kuwa tajiri sio lazima kila kitu kiwe exposed kwamba mtu anatakiwa aseme anachofanya. No.
No.
Watu wengi ni matajiri hapa Tanzania, lakini watu hawawajui kwa sababu sio watu ambao wanafanya kazi ambazo kila mtu anatakiwa kujua. Kuna mtu biashara zake sio za matangazo, wala hahitajiki kutangazwa kwa chochote. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema anafanya nini, lakini wewe jua ni tajiri.
Mimi ambacho kitu nataka kujua kutoka kwako, Lugumi ana familia, yani ana mke, ana watoto na vitu vingine.
Yeah, hizo ni personal issue, siwezi kuzijibu.
Nimetaka kujua hivyo ili nikuulize na wewe, ikiwa role model wako labda ana familia, ana mke na watoto, wewe mwenzetu una mpango gani na wewe kufikiria kuhusu familia?
Okay, mimi kuhusu familia sasa hivi nimeshajichanganya. Sidhani kama nitaoa kwa sababu nishajichanganya.
Ushajichanganya.
Kujichanganya kwa maana gani? Kutokana na mimi nilivyo sasa hivi
Jengele mama B, hiyo ni jengele.
Yaani yeye asioe.
Hilo ni jengele. Umejichanganya wapi wewe?
nimejichanganya kwa sababu kupata mwanamke ambaye atakuwa na vigezo mimi ninavyovitaka sasa hivi itakuwa ni ngumu kidogo.
Sasa bwana Chifu, sisi tuko kwenye jengeli, tunataka tujue hivyo vigezo. Nani mabebi ndio anaangalia kipindi.
Okay.
Wanawake wanataka mwanamke mwanaume mwenye pesa, na we pesa unazo, umejichanganya wapi?
Ehe. Na wewe pesa unazo, tajiri bado mdogo, hebu tuambie hivyo vigezo.
Okay. Na kingine sasa mimi sitataka mwanamke wangu aje kwangu kwa sababu mimi nina pesa. Kwa sababu kuna vitu vitafeli.
Ushakuwa na pesa, unataka utoe wapi mwanamke ambaye hatakuja kwako kwa sababu ya pesa?
Sawa.
Wakati we ni maarufu unaonekana, hata mtu ana kiswaswadu akiingia Facebook anakuona.
Sasa ndo kitu ambacho kinanifanya nisiwe na mwanamke sasa. Hicho hicho.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wewe hauna mpango wa familia, yani kuunda familia, mpango huo hauna.
Mpango upo, lakini mpaka pale ambapo nitapata mwanamke atakaye fit kwenye vitu vyangu.
Okay, ngoja kwanza mimi turudi kwa Lugumi. Lugumi, kuna video uliposti kwanza, mumeenda kwa watoto yatima. Sawa? Alikupa zile pesa milioni 10, ukasema tutaenda baa kuzitumia, hatukuona umeenda baa, lakini mwisho wa siku tuliona umeenda kwa watoto yatima. Tukaona baadaye kuna video unamrekodi watoto wanaweka maji mdomoni wanamtemea mate, Lugumi amekaa chini kwenye udongo tilionea. Yaani yale mate ambayo walikuwa wanamtemea nani Lugumi yana maana gani?
Sio kila kitu cha kuelezea.
Kwani sielezee, kwani ni kitu kibaya?
Kwa sababu tuliona, lazima na sisi tujue kwamba ile issue ilikuwaje au
Mpaka watu wakawa na comment, jamani
Ile ni ibada.
baba.
ni ibada
Ni ibada. Kwenye mambo yenu ya Kiislamu haipo hiyo.
ya dini gani?
Yaani walikuwa wanakunywa maji watoto.
Sisi kwenye mambo ya Kiislamu sijui kama ipo au hakuna, lakini mimi sijawahi kuona.
Hujasoma. Sasa yule ni Muislamu pure. Kwa hiyo mimi binafsi kwenye dini yangu kule yale mambo yalikuwa yanafanyika, nikiongelea kwa imani yangu ni vitu viwili tofauti huenda na alichokuwa anakifanya yeye kwa dini yake ya Uislamu.
Imani yako inasema pale walikuwa wanafanya nini?
Aha, sasa kingine ni kwamba unatakiwa ujue yule ni babangu.
Na mtoto mzuri ni yule ambaye anajua mipaka yake.
Kweli.
Unanielewa? So sio kila swali utaniuliza kuhusu mzee nitakujibu. Lingine nitaliacha kwa sababu siwezi nikajua nikijibu yeye atalichukuliaje au atalionaje.
Sasa chifu, kitu chingine ambacho sisi tunataka kujua, tulipokuona pale kwa Lugumi, yani ilifika hatua mkaenda kwenye yale magari. Magari ambayo kiukweli kila mwenye aliyotizama zile gari ameweza kujua kwamba
Na kuna gari ya ndoto yangu, achana na hii. Kuna gari ya ndoto yangu iko pale.
Kwa hiyo hii hapa bado haijafikia ndoto yako.
Bado kuna gari iko pale, ndo gari ya ndoto yangu ambayo nikinunua ile nasema leo nimenunua gari.
Au utaichukua ile ile ya baba?
Hiyo gari.
Mbona hata nimezungumza nimesema mimi ya baba siwezi kuchukua gari ya baba. Hata pale alikuwa ananipa.
Sasa mimi kitu ambacho nitaka niulize hapo kwenye zile gari, yani wewe umemjua Lugumi kwa muda gani? Maanake ulikuwa unaonekana unastaajabu zile gari pale.
Okay. Kusiajabu zile gari pale ni kwa sababu nilikuwa nataka hata watu wengine ambao wanatazama ile video nishangae pamoja nao. Lakini mimi zile gari zinafika, zinaenda kulipiwa ushuru, zinatoka bandarini, mimi niko pale.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ile ilikuwa ni content?
Haikuwa content. Kama unakumbuka, tulikuwa ndani, mzee amenipa ile hela kwamba niende bar.
Yeah.
Kwa alisema ninafanya bia mbili.
Ndio.
Sasa ushaona bia mbili za milioni 10?
Hapana, hapana.
Hapana, okay. Nikamuomba kwamba watu wa mtandaoni
Ndio.
nataka waone vitu vilivyopo nje, nipeleke garage tuwaonyeshe watu.
Okay.
Alafu ulisema kwamba kuonyesha onyesha hela ni ushamba, umeshaacha kuonyesha onyesha hela. Mbona jana ulikuwa unaonyesha mahela mengi, unapiga simu, imekuwaje tena udugu?
Tena mahela mengi, unapiga simu.
Aha, sasa kuna muda unakuwa unafurahi iliyozidi. Unajua pesa kama hizi zinazoshika sasa hivi kwa kijana ambaye ametokea kwenye maisha ya kawaida ni ngumu sana. Lakini pia vijana wanapenda kuona vitu. Yaani vijana wengi wanapenda kuona una mzigo, uonyeshe tu, uone tupate motivation, tuamke.
Yani story ya.
Mpaka sasa hivi kuna vijana, yani una group lile ambalo wanajiunga la Jicho la Tatu. Mpaka sasa hivi una vijana wangapi ambao wametubu, wamesema tuingie huko?
Na vijana wengi sana, wengi mno. Na vijana wengi, na katika hao vijana ambao wamefanikiwa, ambao wako vizuri ni 2000, sio wengi.
2000. 2000 sio wachache.
Kwa hiyo kwa level hiyo ya 2000 wewe unavyoona umefikia lengo au nusu ya lengo au bado malengo bado hayajafikia watu kuingia kwenye hiyo nini ya grupu ya Jicho la Tatu?
Naweza nikasema malengo tayari au bado, kutokana na mimi maisha yangu yote duniani nimezaliwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine.
Hapo kwenye kusaidia kidogo ndo nilikuwa napataka vizuri nipate kuuliza. Nimeona ukisaidia watu wengi, ukienda kijijini kwenu kuwajazia mafuta kwenye bodaboda, na vijana wengi ambao wamepita kwako wewe, wengi wamekuwa, mimi nimekuwa ni shuhuda nikiwasikia watu wanasema bwana Chief Godlove pamoja na yote lakini ni mtu ambaye ana moyo. Mimi nataka nikuulize pamoja na yote watu wanayezungumza, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuona kwamba wewe ni kama vile content creator, vitu unavitengeneza tengeneza, hawaamini.
Pamoja na yote yapi? Wanazungumza vibaya.
Lakini kwa watu ambao ulishawahi kuwasaidia, wengine wanahisi una kodi,
Una kodi magari, majumba,
Wewe unanifahamu
wengine
unatengeneza mbao.
vizuri na kodi au sikodi?
watu wanajua labda mambo ya mambao. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu
Wewe unanifahamu vizuri na kodi au sikodi?
sasa, mimi ninavyokufahamu naamini kwamba haukodi, lakini kuna kwenye hapo kusaidia, nataka nikuulize, kuna sasa hivi wewe ni mtu ambaye unatumia muda wako mwingi upo mitandaoni, ukiangalia baadhi ya watu, tumeona wasichana wengi sasa hivi wakijidhalilisha mitandaoni, wengine mpaka inafikia hatua wanawake wakicheza uchi kwa lengo la kwamba wanadai kwamba wanatafuta kipato.
Ongea na wananchi tu.
Sasa umeshasaidia mayatima, tumekuona umewasaidia mabodaboda. Je, haufikirii kuwasaidia baadhi ya wasichana ambao wanatumia mitandao kujidhalilisha kwa lengo la kutafuta kipato?
Hakuna mtu ambaye anatumia mitandao kujidhalilisha kwa kutafuta kipato kwa hulka yake. Huwezi ukamsaidia mtu ambaye hataki msaada. Mtu ambaye anaona kile anachokifanya kipendi, angenitafuta, angeniambia, Chief, mimi nafanya hiki na hiki na hiki, lakini hiki ninachokifanya sikipendi, unanishauri nini? Yule unamsaidia. Lakini huwezi ukamfuata tu mtu eti njoo nikusaidie, anakuambia anahitaji msaada,
Sasa
Okay, ngoja mami,
akikutukana.
hapa
kabla sijasahau. Hapo ulipoanza kuposti mapesa jana, watu wakawa na comment kwamba huyu pesa natoa wapi? Yaani watu wanakazania pesa unatoa wapi? Yaani atuonyeshe basi hilo joka ambalo analala nalo na sisi tulale nalo. Yaani kwenye imani hii hapa unaiongelea vipi?
Ana nyoka kwa maana gani? Kwamba mimi nyoka ndo demu wako au mimi ndo
Kwamba yaani kuna joka ndani linatema
yani kama
demu wa nyoka?
pesa.
mali zako zinahusiana na mambo ya kushirikina, wengine wanathubutu kusema kwamba ni Freemason.
Kuna watu ya ushirikina kwamba kuna joka linatema pesa. Yaani Una joka ndani linatema pesa.
Watafute nao hilo joka kama lipo.
Ndio tuambie.
Watu matajiri kama nyie mara nyingi inasemekana kwamba wana vyumba maalum ambavyo havifunguliwi.
Wana vyumba ni kweli, hata mimi nishawahi kusikia hiyo.
Haya, mimi hapa ndani na nyumba tano. Kwenye hizo nyumba tano na nyumba moja tu ambayo ina chumba ambacho hakifunguliwi. Lakini
Hili sasa ndio jengele.
Jengele. Una chumba ambacho hakifunguliwi.
Sasa iko chumba kwa nini hakifungiliwi?
sio kwamba hakifunguliwi kwa sababu eti hakitakiwa, hapana.
Yaani afungui kila mtu.
Kuna privacy. Kuna naweza nikawa na kijana mmoja ambaye labda namwamini ndo anaingia na mimi tu, lakini sio mtu mwingine yote.
Hebu unaweza hapa tulipo iko chumba kipo?
Kipo, tukaangalie.
Hapana, sio nyumba hii, sio nyumba hii.
Tunaweza kuingia chumbani kuangalia uvunguni.
Wapi?
Kwako unakula.
Ili waje.
Sisi tunafanya watu wanataka wajue.
Tuangalie kwa sababu watu wanataka waone. Huku leo tumekuja nyumbani kwako.
Yaani watu wanaamini kwamba ndani una joka linatema
Sasa
Una vitu ambavyo sio vya
madini,
hakuna vitu kama hivyo.
kawaida.
yaani kuna watu wanaamini.
Nisikize niwaambie kitu. Watu wengi mtandaoni wamekuwa wanaaminishana ujinga sana. Ukiona mtu amefanikiwa wajua kuna vitu kafanya. Kuna nyoka ambayo inatema hela mtu anaenda anachukua. Hicho kitu hakipo. Lakini kuhusiana na chumba ambacho hakifunguliwi, hivyo matajiri wengi wanajua.
Hebu tuambie wewe chumba chako kwa nini hakifunguliwi na kila mtu? Hebu tueleze upande wako.
Hakifunguliwi kwa sababu ina siri zangu ambazo hazitakiwi kila mtu azijue, kwa sababu mtu yeyote kwenye maisha yangu anaweza kuondoka muda wote.
Sasa hapo chifu, kwenye kuwa kwamba hakifunguliwi kwa sababu kuna privacy zako, ndio hapo palipokuwa na hili jengele tunapozungumza kwamba hivi kwa nini
Pazito. Watu wanasema tunapambana, tunabinuka, tunavuka milima na mabonde, hatupati hela. Lakini chifu tunaona anabadilisha magari, mandinga.
Sasa kwa nini nisikilize? Unajua kwa nini hawapati hela? Hawapati hela kwa sababu hawajishushi. Mimi ni mtu ambaye nanyenyekea sana.
Hawajishushi.
Nikiona pale kuna nafasi ya mimi kupita, nanyenyekea. Na utofauti wa mimi na wao, mimi hata nikikutana na mtu kanizidi kila kitu, siwezi kumuomba hela.
Wewe si tunaokuomba hela unataka kusemaje?
Hoja hii niomba hela.
chifu, hivi
Jana sijawahi kuomba hela.
unaweza kukadiria kwamba kwa siku nzima, mfano siku nzima matumizi yako ni kiasi gani?
Nitakudanganya. Nitakudanganya.
Kwa sababu unakuwa
Wastani wa chini wa mwisho weka kama 10 million.
kwa siku bwana chifu anatumia 10 million.
Kwa siku anatumia 10 milioni, yani milioni 10 jengele. Tutafika lini wastani?
Hapo ni wastani.
Wastani wa kawaida.
Yaani hapo ni kwamba ndo matumizi ya kawaida.
Kwa siku. Vijana tutafute hela.
Tajiri anatumia
Wakati mimi
Na hiyo hela ni ndogo kwa sababu mimi
milioni.
wakati
na vijana karibia 100. Hao vijana wanatakiwa wale, wanatakiwa wavae, magari yao yawe na mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo
wewe una joka linatema hela.
Wewe chifu, ngoja wewe chifu bwana, usituambie maneno kama haya.
sasa hao vijana 100 wanafanya kazi gani kama nyoka linatema hela? Kwa sababu hao
Ndio wanalinda hilo joka. Haiwezekani kwa sababu chifu wewe kwa siku wakati sisi kwa mwaka tunatumia milioni 2.
Kwa siku milioni 10.
Mwaka mzima.
Kwa siku nikitumia 10,000 mimi inaniuma na nikeleke.
Wewe milioni 10 chifu wewe.
Chifu tuambie hilo joka la sisi tulale nalo.
Ngoja. Kwa nini ukitumia 10,000 kwa siku na kukereketa? Kwa sababu hauingizi hela zaidi ya 10,000.
Tuambie kwa siku naingiza shilingi ngapi?
Nitakudanganya. Na tunaingiza hela nyingi sana.
Hivi chifu, naomba nikuulize kwa mfano.
Ngoja, mimi nikija nikikusaidia wewe hela Kigoma, nikafika labda nikukupa milioni 2. Ile milioni 2 mimi kwangu inarudi na faida. Hairudi kwamba eti naivuta ile hela, hapana. Ila mimi
Yaani umeitoa kwa moyo mweupe.
yani na nikitoa, yani nikikupa bila kinyongo chochote ile hela. Na ndio maana unaona natoa sana. Ndani ya miezi mitatu nimefanya vitu vikubwa ambavyo kikawaida ukipiga mahesabu ni hela nyingi. Lakini bado sijafulia, nimenunua Maybach ya milioni 900.
Okay.
Mbona chifu hatukuoni ukitoa sadaka kama vile kupeleka sadaka misikitini, kupeleka sadaka mikanisani?
Kanisani.
Yaani hatukuoni ukifanya hivyo kwa sababu
Sasa unapeleka msaada msikitini, msikitini unawapelekea msaada wa kina nani?
msikitini kwa mfano nichukulie labda kuna msikitini, msikiti labda ni mbovu, pale pia kanisa limeharibika labda.
Msikiti ni mbovu. Kanisa ni bovu.
Sawa. Kwa nini tusitumie hizo pesa kuwapa hao waumini wakatafuta hela alafu wajenge kanisa? Wewe
Sasa waumini tayari umeshawapatia.
nimewapatia?
Yaani umeshakuwa waumini wengi ukiwapatia, kama wakina mama umewasaidia, umewapa chakula, umewapa mitaji, umepeleka pesa kwa bodaboda. Mbona hatukuoni sasa hivi ukiangukia upande wa pili kuwajengea maeneo yao ya ibada?
Ukiniona mimi nikienda, ngoja nikwambie, ukiona mimi nimeenda kujenga jengo la ibada, kanisa au msikiti, jua nimefanya kwa ajili ya TikTok au Instagram, lakini kwenye nafsi yangu mimi nisikudanganye.
Au uamini katika Mungu?
I don't feel you.
Lakini babako ni mchungaji.
Ndio, na akiniambia masuala ya kanisa tunagombana vibaya mno.
Yaani hauamini kama kuna Mungu.
Na kuna hela nilienda, ilikuwa ni harambee kwenye kanisa lao, walikuwa wanajenga kanisa. Nilitoa 500,000. Sio kwamba nilikuwa sina hela. Nilikuwa na hela kwenye gari karibia milioni 20. Nikachukua 500,000, nikasema natoa hii 500,000, nitaongezea 500,000. Ile hela sijatoa mpaka leo, ni miaka 3.
Alafu kwenye hii interview mbona umepoa sana? Interview zile mbona umechangamka?
Ngoja nikwambie. Tulia, mimi muda bado.
Muda bado wa kwenda wapi?
Sasa chifu,
Tulia, tulia.
Okay, ngoja ngoja kwanza.
twende, mimi nataka nimuulize, mbona sasa ikiwa yeye anasema kwamba yeye katika mambo ya dini yani anafanya kwa sababu tu hayaviko moyoni, tunamuona amevaa msalaba.
Aha.
Msalaba si ni miongoni mwa mambo ya dini au?
Huu msalaba nimeuvaa kwa sababu nimekosa msalaba niliokuwa nautaka na nimeuagiza kutoka Dubai unakuja. Msalaba wangu mimi ambao mimi nauamini na ndio nao unafunga hapa juu.
Huo msalaba wa Chief Godlove
Sio wa kwangu, ni
Ni wa nani?
ni wa nani sasa?
msalaba wa watu wa Kiafrika. Sisi wa Afrika kabla hizi dini zote hazijaletwa tulikuwa tuna imani zetu na dini zetu. Na ndio hiyo dini ambayo nataka mimi niilete.
Chifu.
Serious. Usione watu wanafanikiwa, usione watu wana nini, wanafuata mila na tamaduni za kwao. Wewe umeacha mila na tamaduni za kwenu, umekuwa Muislamu. Zile mila zenu zote umeziacha. Ina maana mababu zako umewatelekeza. Kwa hiyo kwenye chochote ambacho utakuwa unapambana kwenye maisha yako, wao hawahusiki na wewe, wamekaa pembeni.
Sasa chifu ndo tukasema huko chumbani kutakuwa kuna hilo limsalaba na hiyo mizimu. Au wewe unaonaje?
Hakuna. Mizimu haikagi chumbani, mizimu iko na wewe popote unapoenda.
Unaposema mababu si ndio mizimu au?
Haikaagi chumbani, mizimu iko na wewe popote pale unapoenda.
Bwana chifu, kwenye hiyo nyumba yako nyingine utakuwa lini? Lazima tuende kule tukaone iko chumba
Hamwezi mkaingia kwenye hicho chumba, hamwezi mkaingia kwenye hicho chumba.
Na mimi ndio maana nilikuwa nasema twende huko nyumbani kwake. Hatuwezi kuingia.
tutapotea.
Na hata mkiingia hamwezi mkakuta kitu.
Sasa chifu, sasa kwenye hicho hicho kipengele bado ambacho tunazungumza kuhusu dini yako. Je, hili jicho la tatu linahusiana na hiyo dini yako au bado?
Okay, jicho la tatu linahusiana na dini yangu kwa sababu hii dini yangu mimi ni dini ya ufahamu, uelewa, ujitambue wewe ni nani, umekuja duniani kufanya nini, kwa wakati gani. Huenda leo hii binti Kigoma anakuja mimi kunioji, kumbe hakutakiwa kunioji, alikuwa anatakiwa afanye biashara na mimi au awe ni mtu wangu wa karibu tunafanya naye biashara, lakini yeye hajui, kafocus na kwenye nini, kunihoji.
Ukuhoje?
Huenda kuna mtu leo hii anafanya kazi ya kuwa ombaomba au anaomba hela kwa kila mtu anayekutana naye, naomba hela, naomba hela. Kumbe yeye hakuzaliwa kwa ajili ya kuomba hela, alizaliwa kwa ajili ya kusaidia watu wengine ili na yeye Mungu amsaidie. Kwenye maisha tuna grade.
Ndio.
Kuna mtu ambaye ameletwa duniani kwa ajili ya yeye kuongea na Mungu direct, alafu aongee na hao watu wengine.
Yes. Sasa chifu, hapo hapo wakati bado unaendelea, bado nazungumzia hili jicho la tatu. Kuna watu ambao sasa hivi wanaangalia, wanasikia tu jicho la tatu, na kwa kuwa watu wengi wanaamini kwamba si kuna dhuluma, kuna watu kutapeliwa, hawaelewi jicho la tatu. Ndani ya jicho la tatu ukishaingia kuna vitu gani?
Watu wanajua jicho la tatu ni Freemason.
Sasa
Ni Freemason, unafika huko usiku
no, jicho la tatu sio Freemason. Na mimi nimekuwa nikiwaambia watu wengi, mimi sihusiki na Freemason wala sihusiki na Illuminati. Jicho la tatu maana yake ni ufahamu, kujitambua wewe ni nani. Nikianza kuielezea hapa jicho la tatu haliwezi kuisha kwa sababu ni kama Biblia.
na baba nani Lanto nani yule?
Hilo swali usiulize. Ulize swali lingine.
Okay. Anakataa, amelikataa hilo swali, hilo jengele.
Hilo hii hapa watoto wengine, tuendelee wengine.
Hilo jengele. Hilo jengele. Udugu. Watu wanasema kwamba wewe ni P Diddy wa Bongo.
Maana yake nini?
P Diddy si unajua mambo yake ya mafuta.
Baby care.
Baby care.
Maana yake nini?
Ah, unajifanya hujui. Watu wanasema bwana wewe ni P Diddy wa Bongo kwa sababu pesa zipo,
Kwa maana gani? Sasa ina maana pesa hizi zimekuwaje?
alafu wanasemaje, kuna vijana unakuta wanakuzunguka tuchawa tudogo tudogo tule, eh?
Kwamba
Wanasemaje kwamba kwa mfano Sabato alivyoanza kuwa karibu na wewe. Sasa Sabato wanamtuhumu, nasomaga comment. Sabato alivyoanza kuwa karibu na wewe, hakuna Sabato sio mwigizaji. Sabato hakuna content anayoifanya mtandaoni ya kumfanya kwamba yeye ni mwigizaji au mwanamuziki.
wewe kuna Sabato, nisikize.
Sabato anafanya nini?
Sabato ni content creator afu ni comedy.
Ni comedy.
Sabato anafahamika Uganda, anafahamika Zambia, huko nikoenda Kongo, Kenya, wanampenda Tanzania. Ukiangalia content creator sasa hivi TikTok ambaye video zake akiposti zinaondoka ni Sabato.
Okay, Sabato bwana
Ukiniambia hakuna kitu anafanya. Yaani sasa hivi hakuna mchekeshaji anayefanya video zaidi ya Sabato.
alivyokuwa
Kwa nini alivyokuwa na wewe tu ndo ameibuka ghafla sasa hivi Sabato?
Wewe unataka kutuambia TikTok Sabato ndo comedian mzuri kuliko wengine?
Yaani nataka kutuambia tunakubaliana.
Utamfananisha na nani? Kaangalie namba.
Hatukubaliane naye kwamba kwa nini baada ya kuwa na wewe tu ndo sasa hivi Sabato amekuwa wa moto.
Wewe unataka ukatae? Nisikilize.
Kwa kweli.
Sabato, nisikize, Sabato kufanikiwa lazima afanikiwe. Na hata kama atafeli kwenye mambo yake mimi nitakuja kumsaidia. Kwa sababu ni dogo ambaye yuko hivi, kanyooka.
Kanyooka kama rula.
Mdogo wangu fanya kitu fulani kafanya. Hiki sitaki, anaacha. Au hiki sitaki, anasema blaza sawa hutaki, lakini kuna 1 2 3 4.
Okay, sawa. Sabato bwana. Okay, swali ni hivi. Sabato amejiunga kwenye jicho la tatu au amefanyaje?
Hajajiunga.
Hayupo kwenye group.
Yule ni mdogo wangu. Kuna familia, alafu kuna watu ambao unafanya nao baadhi ya vitu.
Hujampa hata dawa ya kuoga hivi? Sababu mimi nasikia wewe uliniambia kwamba unakaribia kufungua sinagogi ambayo utakuwa unatibu watu. Mtu akija anaumwa anapewa dawa hapo hapo anapona, nyota yako imefifia sana.
Matatizo nyeti. Alisema matatizo nyeti.
Si hata wewe nilikwambia tumbo lako linaisha siku ile ile nilikufa.
Tumbo yangu ingekufa.
Au umesahau siku ile kwenye yale matatizo yako.
Nakumbuka. Sasa kuna kitu gani ambacho watu wanasema bwana kule kuna kitu tu kapewa Sabato kwa chief, labda ameoga dawa nini?
Mimi napenda kuoga dawa.
Unajua vijana wengi unajua wanapambana mtandaoni.
Na Sabato umemuogesha, swali ndio liko hapo.
Umemuogesha Sabato. Sabato sasa hivi anang'aa.
Sio tu kumuogesha.
Kweli hatumsemi kwa ubaya, ila toka alipokuwa na wewe, hata mimi nikipita sasa hivi siwezi kupita bila kumwangalia Sabato.
Sio tu kumuogesha. Dogo yuko vizuri.
Yaani najikuta tu nimemwangalia.
Sabato ni yani ni mtu kwa miongoni kama ulivyosema katika watu wanaifuatiliwa sasa hivi.
Kwa kweli. Ameoga dawa Sabato.
Sabato yuko vizuri, sio tu kuoga
Hilo ndo swali letu.
Yuko vizuri.
dawa. Kaoga kila kitu.
Kaoga.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo unatuambiaje wa content creator?
Haya.
Mmesikia?
Tuoge jengele dada.
Twende mbele turudi nyuma.
Mwendo wa kuoga dawa.
Twende mbele turudi nyuma. Sabato kuna vitu vichache tu ambavyo nimemwambia fanya. Akivikamilisha vile anaenda kuwa mtu mkubwa zaidi ya watu wanavyofikiria.
Tajiri.
Yaani anaweza akaanza kunisogelea sogelea kupita kwenye nyayo zangu zile zile, akadandia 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 hapo akafika pale.
Na sisi tunaona.
Bado vitu vichache tu ambavyo namshika mkono sasa, mdogo wangu njoo kwenye jicho la tatu, kaa pale.
Na sisi tuna. Sasa Chifu, mimi swali lingine ambalo nataka nikuulize, tumemzungumzia Sabato kama content creator, katika ma content creator sasa wewe unamfikiria nani ambaye kidogo naye unaweza ukamkamata mkono uko tayari kumsogeza?
Okay.
Upande wa kiume kwanza.
Ndio kiume. What?
Jengele.
Niko nafikiria hapa.
Pididi.
Hivi huyu ni content creator? Ni Kigoma.
Au ni mtu ni wa blogger.
Ni media.
Lakini mimi pia ni content creator, wewe nikichekesha. Nachekeshaga kama nataka kuniogesha na niogeshe. Mashallah.
Sheria sasa utaka kuja kuoga dawa lazima uvae nguo nyeupe.
Tuambie kwanza hapa content creator.
Mabia hapa anaweza akaogesha.
Mama B kapatia.
Mimi nilijua anakuja kwa tajiri. Kwa hiyo kidogo
Yaani Mabia alivyo uone pale nilipofika nikamwambia mara tatu. Umependeza, umependeza, umependeza. Mara hii unahisi ni kwa nini? Au hujaelewa? Mtu ambaye anavaa mavazi meupe hivi anakaribisha mvuto kwenye maisha yake.
Kuanzia leo navaa nguo nyeupe.
Anakaribisha hela. Yaani
Kumbe Mama B mbona hujaniambia? Wewe Mama B, kwa nini umevaa nguo peke yako nyeupe?
Mimi namfuatilia sana.
Kwa nini hujanipanga?
Nimevaa kwa sababu mimi nimejua nakuja kwa tajiri na mara nyingi ni mtu namfuatilia.
Wewe huyu ni binafsi juu.
hakuna.
Wewe umenipa pale, nimefika dukani.
Wewe unanifuatilia. Ngoja.
Nimefika dukani.
Wewe unanifuatilia. Watu ambao mimi naongozanaga nao, watu ukiona wale vijana wangu wanavaga nguo gani?
Mimi bado nina pesa na Mama B. Kwa nini usiniambie bwana ukitaka kwenda kwa mtu mzito lazima uvae nguo nyeupe? Mama B lidera.
Nilitaka uje usikie hapa lakini sasa kwambia.
Sasa ubaya ubwela. Huyu hapa nimefika dukani kwake, nimevaa nguo yangu nyeupe, kanipa ile dera. Dada vaa hilo. Yeye kavaa nguo nyeupe. Hatuwezi kuvaa nguo nyeupe wote. Mama B kumbe ulikuwa unajua, wewe ulikuwa unajua Mama B.
Bado tunarudi kwenye swali letu. Ngoja tuendelee kwenye swali letu.
Kwa nini umenifanyia hivyo?
Atutajie content creator ambaye nimekufanyia hivyo kwa sababu nilitaka ukifika hapa ujue tayari umeshapewa mwongozo na chifu.
Kwa nini umenifanyia hivyo?
Tuendelee. Swali ni atutajie content creator sasa hivi anayemkubali TikTok.
Sijapenda.
TikTok.
Wa kiume kwanza.
Wa kiume.
Wapo wengi au tukutajie mmoja mmoja?
Na majina yao stadi.
Kama haina haja kumtaja, mwache tusimpeleke mjini waanze tuache.
Ambaye namwangalia mimi sio muongo.
Nani?
Yaani nikiingia TikTok siangaliaje mtu. Labda naingia labda namwangalia Sabato amefanya nini, naachana naye. Lakini sina. Kwanza utamfananisha Sabato na nani? Hebu angalia namba. Sabato ana namba nyingi, alafu ni mtoto amekuja juzi.
Alafu unajua akaunti zake nyingi zilifungiwa nafungua.
Amefungiwa fungiwa sana.
Ni kama mimi tu.
Kwa kweli nyota imewaka ya Sabato.
Nyota imewaka. Jamani kwa kweli
Imewaka. Mwingine anaingia TikTok furukuta furukuta hakuna viewers.
Huru ukiingia live venye wawili watatu unakuwa
Live wanasimamisha watu
Sasa sasa hivi Sabato akiingia live anapata watu 2K, 1K.
live. Yes, ni kweli.
3K. Jana nimemkuta yuko na 3K kasimama nao.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo Chief Godlove, kiswali lingine ambalo kama utaweza kulielezea ni hili kwamba kuna hizi comment za kuhusishwa, yani zinahusishwa kwamba yani maisha yako mengi unawajaribu kuwaonesha watu kwamba wao hawajitumi, wao unawaonesha watu kwamba wao ni wapuuzi, hawajui kusaka hela, wewe ndo. Kwa hiyo kile kitu kimekuwa kinawakera sana vijana, mpaka vijana wengi ukisoma comment zako wanaonesha wewe wanakuchukia kwa namna ambavyo unawaongelea, yani wao kwamba hawajui kutafuta hela, hawajui kuwatunza wanawake zao. Hii sasa hebu tuweke sawa, kwa nini watu unakuwa unawapa lugha ngumu wakati watu wanapambana, wanasema hali ngumu, wewe bado unawaambia watu hela zipo? Kivipi sasa hivi?
Okay, watu hawapambani. Watu wanaopambana wote wananikubali. Yaani mimi nakubalika na matajiri mno. Yaani hakuna tajiri ambaye mimi apiti kwenye akaunti yangu kuangalia. Ukijua tu huyu ni tajiri, lazima aje angalie kwenye akaunti yangu kwa sababu kuna kitu anapata pale. Lakini maskini wengi wananichukia kwa sababu huwa wanazungumza mambo yao halisi wanayofanya. Umeelewa? Nazungumza mambo ambayo wanafanya wanayokosea. Sasa hakuna mtu ambaye anapenda kusahihishwa.
Okay, tunakuja hapa hapa. Juzi bwana uliongea kwamba unahitaji kuwasaidia wasanii wa Kongo wale, kuna TID, kuna Mr. Bruce na Chidi Benz. Niliona nani TID alilipokea akasema yule ni tajiri, kama nimepita pale nikaona Mercedes Benz kila kitu, mimi niko tayari anisaidie. Yaani unataka kuwasaidia kwa namna ipi?
Okay, so msaada wa kuambia unawachukua watu na waweka sehemu nao. Msaada ni ule wa kusimama, labda unaweza ukawa una invest kwenye kila kitu anachokifanya, unaweza ukawa unawapa. Anataka afanye video, unaweza ukasikiliza labda nyimbo yake ukaona okay, hii nyimbo nzuri, ukampa pesa, ukamuongezea kwenye vitu anavyofanya, kwa sababu ni watu ambao nimekuwa nikiwasikiliza toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo nikiona sasa hivi siwaoni nakuwa najisikia vibaya, lakini TID we are good, tuko vizuri, hatuna shida. Kwa hiyo pale ambapo anakuwa anaona hapa namhitaji chief, anytime anaweza akanipigia.
Alivyoona ile habari alikupigia au ulimpigia?
Tuliongea naye.
Alikupigia?
Tuliongea naye. Tuliongea.
Okay, mna mpango gani mpaka sasa hivi?
Sasa hiyo ni surprise.
Ni surprise. Chidi Benz alikutafuta?
Chidi hajanitafuta, lakini mimi nitamtafuta.
Utamtafuta.
Kwa sababu namu appreciate sana.
Mr. Blue alikutafuta? Mr. Blue hajakutafuta? Na yeye utamtafuta?
Nitamtafuta.
Oh. Okay jamani, Chidi.
Lakini Chidi ndo nitatangulia kumtafuta.
Unatangulia kumtafuta.
Namkubali kinoma.
Unamkubali.
Sana. Mimi sio mtu muongo. Mimi nikikukubali, haijalishi wewe unanikubali au nikubali, utajua wewe. Ila mimi nikikukubali nakwambia nakukubali. Wewe ukisema unikubali, hayo ni matatizo yako.
Okay.
Umenielewa? Mimi nilikwambia TID, Chidi na nani? Na Mr. Blue.
Na Mr.
Ni watu ambao mimi nawakubali kutoka ndani ya nafsi yangu.
Blue.
Kwa sababu kwa nini namkubali Mr. Blue? Ana nyimbo ambazo ni kama alikuwa ananiimbia mimi kipindi ambacho mimi ni maskini. Lakini sasa hivi nimejipata ndo hayupo tena kwenye ile link.
Unatamani hata gonge ngoma moja pale.
Ngoma zile zile ambazo alikuwa anaziimba zile, anaweza kaja tukaweka wote mule TID, Chidi Benz na Mr. Blue wakapiga wakairudia ngoma. Alafu mule ukasikia mtoto mdogo mwenye hela nyingi Chief Godlove.
Itaenda mjini hiyo,
Oya.
Chifu, hivi karibuni niliona kuna yule msanii wa Kenya ambaye sijui ndo amekuwa chizi, sijui amepata mtihani gani yule, anaonekana yuko jalalani, ukaposti unamuulizia.
imeenda. Alikuwa sio msanii mtangazaji kama sisi hapa.
Ni mtangazaji yule. Alionekana yani yuko kwenye hali ngumu, ni Mkenya, sijui historia yake vizuri.
Kipindi cha COVID ilimwathiri ile kuona watu wanaumwa kwa akaathirika.
Ehe. Kwa hiyo nilimuona chief pale anaulizia, je, yule tunataka tujue yule msichana ulifanikiwa kumpata au uliwasiliana naye au ziliendaje?
Sijampata, lakini niliongea na Kaspu nilimwambia nitafutie kwa sababu ninaenda Kenya muda sio mrefu. Nataka nikakutana naye niangalie namna gani ya kumfanya apate sehemu ya malazi.
Na umeguswa sana kwa vile ni mwanamke au?
No, sio tu kwa sababu ni mwanamke, lakini pia ina mata kwa mwanamke. Mwanamke hajazaliwa duniani kuteseka. Mwanamke amezaliwa duniani kuja kuishi vizuri.
Okay bwana we, mimi naona tunaelekea kumaliza, mambo mengine ni umbea yaliyobaki tu, ni umbea umbea.
Una mpango gani kuhusu jimbo la Mbeya?
Lile nikiamka saa 2 asubuhi nikilitaka nachukua mapema sana.
Unachukua kama umeliweka hapo. Kampeni zitapigwa sana.
Liko mikononi.
Ukitaka jimbo wananchi nipeni wanakupa.
Kwani una mpango wa kulimiliki?
Sio tunataka. Mimi nafika nawaambia wananchi, mimi nimekuja nataka kuwasaidia. Very simple.
Very simple.
Wala siwezi kuanza kusema yule anafanyaga hivi, ah. Nasema tu mimi nimekuja nataka jimbo.
Una mpango huo?
Mpango wa jimbo sina, lakini siku ile wakati naongea na mzee pale nilisema kwamba nataka nikamsaidie mama.
Mama Samia.
Nikamsaidie lile jimbo kwa sababu kuna vitu ambavyo naviona pale.
Ukiangalia kutumia jicho lako la tatu unamuonaje Samia?
Wewe unamuonaje?
Nimekuuliza swali unaniuliza.
Wewe unamuonaje?
Nyinyi matajiri ndio mna macho ya tatu.
Unamuonaje?
Kwa hiyo labda wewe tuelezee kwenye jicho lako la
Na macho ya tatu.
Tuambie.
tatu.
Mimi narudia tena kauli yangu.
Jicho la tatu limeshafunguka ndio maana umekuwa tajiri.
Nisikilize. Kwenye jicho langu la tatu nilivyoona mtu ambaye hatapata mafanikio kipindi ambacho rais wetu anaongoza, atakapokuja kustaafu ndani ya miaka 5-6 ijayo, hujapata pesa ndani ya hiyo miaka, huwezi kupata hela mpaka unakufa.
Unajua mama ana baraka nyingi inabidi tupate pesa eh?
Mama ana baraka nyingi, lakini mimi hii kauli sijaelewa kwamba anasema kama haujafanikiwa kipindi hiki cha
Ufanikiwi tena.
Yaani kama sasa hivi ukapata, achana na hao watoto ambao wako shule sasa hivi, yule ambaye tayari ameshatoka shule yuko mtaani anapambana, asipopata fedha kipindi hiki rais wetu ndani ya miaka 6 asipopata pesa, hautakuja kupata pesa mpaka unakufa.
Ndani ya hii miaka 6 amefeli. Hello.
Kwa hiyo hela ipo.
Hela ipo nyingi, ni wewe kunyenyekea watu,
Na baraka zipo. Yaani chifu anaamini katika mwanamke. Si ndio?
sio tu mwanamke, wote, mwanamke, mama, msichana, binti, wote yule.
Si ndio mwanamke? Unahisi katika mafanikio yako wewe kuna mwanamke yuko nyuma yako?
Hiyo ndio kauli inazungumzwa na wengi kwenye mafanikio ya mwanaume.
Hajaoa sasa, huyu hajaoa.
Ya, mwanamke yupo.
Yupo mchumba wako? Nani?
Ni mwanamke yupo, msimamizi wangu.
Nani? Msimamizi wako amefanya nini?
Si ndio huyo ambaye wewe si umeuliza kuna mwanamke anahusika
Lakini wewe chifu, yule ni mwanamke wako.
Huyo mwanamke, ngoja wewe, huyo mwanamke naomba niulize, huyo mwanamke ndo anaruhusiwa naye kufungua kile chumba?
chumba
Huyo mwanamke ambacho kimefungwa, huyo mwanamke anaruhusiwa
Kile ambacho umesema hakifunguliwi.
ya yule anaruhusa.
kufungua?
Kuna yule anasema ni msaidizi wake yuko nyuma yake. Yule bwana, mimi mbona unataka kufunguka bana? Yule mwanamke wako chifu.
Yule ni bikira. Sasa bikira anakuwaje demu wangu?
Bikira haya.
Anaweza akawa bikira, lakini ni bikira ambaye unamtarajia. Hatukatai ni bikira, lakini unaweza kawa una mpango naye. Kwani hiyo kuna ubaya?
Chifu kweli.
Yule ni msimamizi wangu, ni mtu ambaye anasimamia baadhi.
Lakini yule pia huna mwaka ukiwa naye. Wewe mafanikio yako, yaani umeanza kuwa kwenye listi ya ngoja mimi chifu hatujaanza leo kukutana, tumefanya kipindi.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua yule binti kipindi amekuja alipigwa picha kwanza akiwa hajapendeza. Mimi hiyo picha niliiona. Unaelewa? Sasa hivi amependeza, amewaka. Mwaka haujaisha, mwaka haujaisha ndio.
Yuko na tajiri.
Sasa yeye anasema
Hata binti Kigoma, wewe ukikaa na mimi siku hizi, ukirudi kule nako anaweza akasema wewe sio mke wangu.
huyu anasema kwamba mafanikio ya kwake na yule binti yamechangia, yani mwanamke yuko karibu naye.
Kwa hiyo wewe unakataa.
Lakini tukija kuangalia hivi, huyu mimi nataka nimuulize swali chief, umeanza kuingia kwenye listi ya watu wenye pesa, matajiri, mabilionea.
Mbona mimi sikuelewi? Wewe unakataa.
Una miaka mingapi huko kwenye hiyo list?
Kwenye list muda mrefu sana.
Sasa yule mwanamke umekutana naye.
Kwenye list nimeanza kuingia mwaka 2020, 21.
Yule msaidizi wako una mwaka naye?
Hapana.
Ulitumia vigezo gani?
Tuambie sasa huyo, atuambie huyo mwanamke ambaye sasa yuko nyuma. Amesema
Mimi kabla ya hilo nataka nijue alitumia vigezo gani kumchagua yule mwanamke mpaka kuwa msimamizi. Yaani vigezo gani ulivyoviangalia kwa yule mwanamke mpaka ukaona yeye anaweza kuwa.
kama mabikira wapo wengi. Na yule sio bikira.
Wako wapi niletee?
Hapo bana mabikira.
Nawataka.
Chifu, mbona unakwepa swali baba?
Unataka mabikira?
Wewe vigezo ulivyovitumia kumchagua yule mpaka kuwa msimamizi wako.
Ukiachana na ubikira.
Aha, mimi ni mtu ambaye nimenyoka. Huwa kuna vigezo vyangu naangalia, lakini pia na mababu zangu wananisaidia kujua huyu kweli huyu mwongo. Kwa hiyo kuna muda wazee wanaweza wakamchagua mtu ambaye mimi sijamchagua, lakini nikakubali, ila baadaye nikaja kugundua kwa nini walimchagua yeye. Umeelewa? Kwa hiyo mkiniuliza hilo swali mimi jibu lake sina. Nilichaguliwa, sikuchagua.
Aya, unawaambiaje wanao hustle mtaani sasa?
Wanaohustle mtaani,
Japo wanahangaika kujua unafanya biashara gani.
Ukishaanza kutaka kuhangaika kujua chifu anafanya biashara gani, ndio utakapoenda kufail.
Mimi najua biashara iko kwenye hicho chumba ambacho
Tajiri yoyote, wewe ndio
Wewe
hakifunguliwi.
unasema.
usilazimishe kuhusu chumba.
Tajiri yoyote
Ameshasema chumba
Yaani
ukikutana naye,
tutaenda kukiona.
chifu, mimi siku tukirudi kwenye interview, tunaomba tuonyeshe chumba.
nisikilize.
Tuingie.
Nisikilize. Ukikutana na tajiri yoyote usimuulize pesa anaingizaje, wala usimuombe pesa.
Kwa hiyo wewe chifu unataka kutudanganya sisi, wewe hauna mwanamke. Kwa hiyo wewe haja zako unamalizaje kama kijana?
Aha. Kuna
Unachukua malaya?
mimi si malaya. Swali lako limekaa kiwake.
Unataka una mwanamke.
Si malaya, lakini kuna wale wanawake ambao unakutana naye unajua kabisa huyu siwezi kufanya naye chochote.
Ujaipo.
Yaani kwenye maisha wala hatuwezi kumatch.
Au je kutoka kwa mtu chifu bwana nina mimba yako.
Wewe unajua una hela.
Yeah.
Kwa nini sasa chifu usiakwenda
Yeah.
Unasikia chifu, huyu ana mtoto wa kiume lakini kabla hajatoka, kabla hajawa na hela.
mimba? Wewe mbona unamsemea?
Asa huwa anasema anaposti
Chifu, ni kweli?
Hapana.
Angoja, ni kweli una mtoto?
mtoto wake kama
Nilibambikiziwa.
uongo wanafanana. Wewe
Kwa hiyo yule mzee ninavyofanana naye yule mimi ni babangu.
yule mtoto anakuangalia kama unasema hivyo ulibambikiziwa, mnafanana.
Nisikilize. Nisikilize. Yule mzee anayesema ni babangu.
Ila yule mzee wanafanana.
Ndio anafanana.
Nasema hivi, chifu unasema una mtoto. Una nini tu mademu unapita nao tu kwenye hiki chumba au haupati mtoto kwa sababu ndo jicho la tatu unataka hivyo.
Ngoja tumuulize, unafanya tendo?
Maana sisi hatuelewi.
La ndoa kila siku.
Kila siku na mwanamke mmoja au kila siku na mwanamke unabadilisha?
Unatumiaga kinga.
Mwanaume halisi anakuja na mwanamke mmoja. Ngoja, ukiona mwanaume ambaye ana mwanamke huyu mmoja ni aidha ni haya mambo mawili.
Unabadilisha badilisha.
Cha kwanza, nisikilize.
Ai, nitaipata. Baba pia siona katafuta mwanamke.
Cha kwanza, ngoja, cha kwanza hana hela, cha pili hana nguvu za kiume, cha tatu tudude twake ni kidogo, kwa haona aibu kwenda kwa wanawake wengine.
Wewe chifu. Za uongo.
Tuko hivi, nakwambia.
Chifu, kuna siri yoyote kuhusu hizo pete na maisha yako?
Pete zina siri, pete zina siri ndio, lakini siwezi kuzielezea, lakini zina siri. Watu walio kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu wanaelewa.
Haya, jambo la mwisho ambalo ndo mimi nafikiri upande wangu litakuwa la mwisho, nataka nijue kuna kitu gani watu hawakijui kuhusu Godlove?
Kuna maisha ya upande wa pili wa mtandao hawayajui.
Kama
Siwezi kuelezea, wanatakiwa yatafute.
Okay, hiyo ndinga mpya ya pesa chafu nyingi. Umekodi, umenunua. Naomba uongee kama vile ulivyo real world.
Mpaka
Dunia ya kweli. Tunataka tuingie kwenye dunia yako, tuambie ukweli huyo wa Mungu.
ngoja. Ningekupa hiyo gari nikikukodishia wewe utasema kwenda kupaki.
Hilo jengere mama.
mimi nimempigia nimemaliza. Kwa hiyo hilo alipaki kwenye nyumba yangu ya kupanga.
Nimemuuliza swali simple kwa sababu hilo gari ni hizo ununue.
Watu wanasema jana Juma Lokole kaposti anasema huyu mwe huyu hawezi kununua hii gari hapa ametupiga. Juma Lokole jana akasema.
Mimi napenda pia.
Sasa yeye Juma Lokole akasema amelitoa wapi? Labda yeye anajua
Anasema kwamba amekodi au ameazima.
wapi.
Unajua watu mashuhuri nao anaweza akasema tu naomba nipige nalo picha.
Yani kwa sasa yeye atasema
Anasema hivi huyu huwezi kumkuta nalo leo, huwezi kumkuta nalo kesho.
wewe leo, lakini mimi leo nimelikuta au hujaliona leo?
Umeona kuna
Unamwambia nini Juma Lokole? Mjibu Juma Lokole sasa. Jana amesema wewe huwezi kumiliki gari kama ile.
Ama matajiri hawajibugi bwana.
mimi namjibuje bana?